Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tena. Langu jina ni Cosmo Constantino CEO. Leo hii niko hapa kuzungumza na Dosa Yanga. Bila shaka mtazamaji unafahamu kile kinachoendelea kutoka klabu ya Young Africans. Kubwa zaidi wametambulisha kocha Sead Ramovic. Dosa anazungumza nini kutokea tukio hilo, lakini pia Young Africans kwa sasa mwendelezo wake anaitazamia wapi? Endelea kuungana nasi Bwigane TV, tutazungumza michezo zaidi. Mambo vipi?
Aise safi, mambo vipi dada?
Salama, kwema?
Kwema mzima.
Mzima, mambo yanakwenda?
Mbona mnanitupa sana?
Sogea hivi, hatukutupi baba.
Bwigane kanitupa.
Hajakutupa. Unamtafuta sana?
Mpeni salamu zangu na shida naye sana. Kama kuna tofauti tumalize.
Huwezi hizo shida ni private.
Private hizo nikae naye tuzungumze, tuweze kuzungumza hapa. Mambo mazuri hataki haraka. Niambie.
Bwana, tuanzie hapo kwanza. Mmetambulisha kocha mpya ambaye Sead Ramovic na Gamondi mmeachana naye rasmi bila shaka. Je, unamuona Ramovic anakwenda kuchukua nafasi ya Gamondi, na je, ni wakati sahihi wa Young Africans kutambulisha kocha huyo?
Kwanza lazima nikiri wazi kwamba kweli tumebadilisha kocha. Na nikiri wazi kwamba ni kweli tumeleta kocha mpya. Je, umeniuliza swali la kunyongeza hapo, je, ataweza kuchukua nafasi ya Gamondi?
Na ni muda sahihi?
Muuliza maswali manne kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kichwa hiki hiki.
Kimoja.
Hiyo short hiyo.
Dosa.
Short hiyo. Kuhusu wakati, kuhusu kuchukua nafasi, lazima kwanza tukubali kwamba Mwalimu Saidi amechukua nafasi ya Mwalimu Gamondi. Kuhusu wakati, ni kweli ni wakati sahihi. Kuhusu itakuwaje hatujui. Lakini wakati ndo wakati, wakati hauna muda, wakati ni wakati. Yeah. Tumebadilisha kocha, tumeondoa Mwalimu Gamondi, tumemleta Saidi. Lakini lazima nikiri wazi, kocha aliyeondoka ni kocha ambaye alitupa mwanga. Ni kocha ambaye alitupa mafanikio. Lakini ni kocha ambaye historia yake itadumu kwenye vichwa vyetu. Itadumu kwenye karatasi zetu za vilabu. Ni kocha ambaye zaidi ya miaka 24 sisi kama Yanga kukosa Champions League, yeye ametupeleka. Ni kocha ambaye zaidi ya miaka 23, kocha ambaye sisi tulikosa hatua ya group stage, yeye alitufanyaje? Lakini kama itoshi, ni kocha ambaye yeye ndio kocha anaingia kwenye historia ya kumfunga mtani mara ngapi?
Mara 4 mfululizo.
Mimi siamini kama kuna kocha mwingine aliwahi kufanya hivyo. Makocha wamepita wengi sana, lakini kwenye huyu ni bravo sana kwake. Shida lazima tuambie mashabiki wetu na wanachama wetu wa Yanga ambao wanajiuliza mara mbili mbili, kwa nini Gamondi kaondoka? Gamondi kweli ameondoka. Na Gamondi kilichomuondoa sio matokeo ya kufungwa mechi mbili. Moja jambo ambalo limemuondoa Gamondi ni discipline. Ni mwalimu ambaye pengine kama nilivyotanguliza awali, ni mwalimu ambaye walimu wengi wanaotokea nchi za Amerika Kusini ni walimu ambao wanashikilia misimamo. Ni mwalimu ambao hawataki kushauriwa. Lakini sisi kama Watanzania tunaamini kushauriana ndio njia bora ya nini? Ya kiutawala na ya kufundisha. Na ndio maana unaona nchini kwetu kiongozi mkubwa wa nchi mtu kama Mama Samia Suluhu, lakini ana mshauri wake. Sijui unanielewa? Why Gamondi hakutaka hilo ndo jambo limefanyaje likamuondoa. Gamondi alifika kubaya. Gamondi alitengeneza makabaka kwenye klabu yetu.
Kama yapi
Gamondi aliwagawa wachezaji. Bahati mbaya watu wengi walikuwa hawataki kuripoti hili jambo, lakini Dosa kutokea station alikwenda kuliratibu hili jambo. Anachokifanya Mwalimu Gamondi ipo siku kitafanyaje?
kitaleta maafa kama haya.
Na kweli amefanyaje? Huyu ndo alikuwa Mwalimu Gamondi. Mwalimu Gamondi alikwenda mbali. Alifikia wakati mchezaji ambaye hana mipango naye kwenye timu, kwenye mechi husika, basi anamwambia akae nyumbani kwao kama ni Morogoro. Ni mwalimu ambaye kama mchezaji ana mipango naye wakipishana kwenye korido alikuwa afanyaje?
Sasa
Hasalimiani na wachezaji. Sisi kama wana Yanga, mashabiki na wanachama, tuliamini ule ni ubaguzi wa rangi. Tuliamini ule ni ubaguzi wa matabaka ya wachezaji. Lazima tukubali kwenye timu kuna wachezaji wako profile kubwa na wengine wako katikati na wengine wako chini. Leo hii uweze ukafananisha profile ya Dennis Nkane na Stephane Aziz Ki ukasema wachezaji wana viwango sawa, huo utakuwa ni uongo. Haya mambo ndo alikuwa anafanya Gamondi. Mchezaji akiona ni mchezaji mwenye kuongelewa sana, yeye anamweka.
Bwana, kuna ukweli upi kwamba viwango vya wachezaji wa Young Africans vimeshuka kwa kasi mno?
Kufungwa mechi mbili mfululizo ni jambo ambalo linaonyesha dhahiri shairi kwamba wachezaji wamechoka. Lakini inawezekana hawajachoka kwa kiwango, inawezekana wamechoka kwa mambo walikuwa wanafanywa na nani? Na Mwalimu Gamondi. Ndio maana nilisema Mwalimu Gamondi kuna wachezaji ilikuwa anakaa nao karibu na kuna wengine alikuwa anawatenga. Hizi taarifa zimechelewa watu kuwafikia. Na bahati mbaya taarifa zikitoka kwenye vijiwe huwa hazithaminiwi. Lakini sisi kama wana station, mimi niliripoti hili jambo. Anachokifanya Gamondi ipo siku kitafanyaje? Na mimi naamini 90% mpaka 100 wachezaji wa Yanga ndio wamemfukuzisha kocha.
Kwamba wameungana.
Hii ni tabia ya wachezaji wengi duniani. Kama kocha hawamtaki wanatengeneza kaji mgomo, sisi watu wa vijana tunasema mgomo baridi. Yaani haiwezekani wewe umemkuta mchezaji ambaye yupo kwenye performance bora, alafu unambagua kwa matakwa yako binafsi, alafu yule mchezaji ameshakaa na wachezaji zaidi ya miaka hii, unadhani hao wengine watakuelewaje? Wewe jiulize, Shomari Kibwana, Dickson Job, Msheri na Kibabage ni wachezaji waliotoka mkoa huu Morogoro. Unajiuliza ukipata likizo wanaondoka na basi gani? Wanapanda abudi, wanakaa siti moja zinokaribiana. Kwa hiyo hawa wanaongea lugha hii, hawa walikubaliana kwamba sisi Gamondi tufanyaje?
Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini hawa wengine, kuna mchezaji anatokea Zambia, yupo Clatous Chota Chama na yupo Kennedy. Hawa wakienda kwenye international break wanaondoka ndege hii, wanakaa siti hii, wanaambizana sisi hatumtaki. Wapo kina Pacome Zouzoua, kina Stephane Aziz, kina Yao Kouassi wanaondoka ndege hii, wanaongea lugha hii, hatumtaki.
Gamondi.
Hii ndio lugha ambayo wachezaji walikwenda kuitengeneza. Na ni kweli mpango wao kazi umefanyaje, umefanikiwa. Na mimi nawapongeza sana wachezaji. Kwa sababu Gamondi alipata kiburi baada ya kumfunga Simba goli 5. Akaona kitu ambacho hakijafanywa zaidi ya miaka 50. Mimi kama Gamondi nimefanyaje? Kwa hiyo mimi ndio top zaidi ya makocha wote waliofanyaje? Gamondi kasikiliza ushauri wa mtu.
Na hii inawezekana Dosa, kwa kuwa mlimjengea kama kiufarume fulani hivi kocha Gamondi
Ni kawaida kocha kujengea ufalme anapofanya vizuri. Lakini mimi naamini kuna baadhi ya waratibu wetu walimjengea mafanikio zaidi Gamondi kuliko uhalisia. Na ndio maana kiburi cha Gamondi kikafanya kikakua. Si rahisi kocha mgeni kuja kufanya kiburi katika nchi ya ugenini. Lakini kiburi cha Gamondi kuna mtu nyuma alimsimamia. Na ndio maana Gamondi akapata ujasiri mpaka anaitwa na kiongozi wetu Engineer Hersi, njoo kwenye kikao, akagomea.
mara baada ya matokeo ya Tabora.
Bwigane, unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri? Kuna mtu ilikuwa anamkingia kifua Mwalimu Gamondi, na huyu mtu muda sio mrefu tutamuondoa kwenye timu yetu.
Bado yupo kumbe.
Yupo, tutamuondoa kwenye timu yetu.
Na hili na ukweli gani kwamba fagio linakwenda kupita tena baadhi
Fagio kubwa sana. Kubwa sana. Haiwezekani watu watoke timu fulani kuja kufanya kazi kwenye timu yetu.
kutoka timu fulani?
Haiwezekani watu watoe siri za klabu kupeleka kwa watu wa nje. Uongozi wetu uko makini sana. Na mimi naamini kabla ya huu mwaka kumalizika, inshallah kuna fagio kubwa litapita ndani ya klabu yetu ya Yanga.
Kwa hiyo Dosa hiyo 100 kwa 100.
100% itapita. Kuna siku moja nyinyi waandishi mkaungana kuja na afisa habari wa Simba stesheni, mkasherehekea sisi kufungwa goli 3 na Tabora. Nyinyi Bwigane mkaungana na Ahmed Ally kuja kutusanifu stesheni.
Walikuwa wanasherekea.
Nyinyi mliungana, ngoja kwanza tukubaliane, nyinyi mliungana na Ahmed Ally.
Kuripoti bwana. Sisi tumekuja kuripoti habari.
Nyinyi mlilipwa na Ahmed Ally, mnakataa.
Tunakataa. Tunakataa kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia safari ya nyinyi mlipiwa na Bwigane?
Sisi tumekuja kuripoti habari.
Sema mlilipiwa na huyu Bwigane.
Ndio, sisi tumelipiwa na Bwigane.
Kwa hiyo ndo karibu nyinyi mje mtudhihaki stesheni.
Turipoti sisi tujua hadhi yake kazi.
Lakini Ahmed Ally kwenye ule mkutano wake akasema ndani ya klabu ya Yanga tumeweka majasusi wetu. Kasema kusema majasusi wapo.
Ni sikuwatoa tu mchezoni.
Sio kututoa mchezoni.
Ni ukweli.
Ahmed Ally amezungumza kwa maono. Kitu alichokizungumza Ahmed Ally kilikuwa kina ukweli 100%.
Kwa hiyo wapo.
Wewe unataka kukataa? Yule mtu alikuwa anafanya kazi redio ya watu ni Simba sio Simba?
Sasa mimi sijui hilo ndugu yangu.
Yule alotoka redio ya watu leo hii anafanya kazi Yanga ni Simba sio Simba?
Ndio watu Klaus. Okay.
Kweli kazi kweli Dosa.
Unakataa kwamba yule alotoka redio watu kuja kufanya kwetu Yanga kama mshauri kwenye kitengo cha habari, Simba sio Simba, sema sio Simba.
Mimi sijui. Sasa nyinyi mlimpokeaje?
Sema sio Simba.
Kwani nyinyi hamfanyi uchunguzi?
Ngoja wewe kataa, Simba sio Simba.
Mimi sijui. Na kwa nini hamchunguzi mtu mpaka anafika pale?
Ngoja, kujikwaa sio kuanguka. Tumejipanga upya. Tutafikia kama mamluki wote. Tunafahamu wako wengi. Na mbali zaidi mpaka mtu wa kitengo cha sheria pia tunafahamu kwamba ni shabiki na ni mwanachama wa Simba. Simon Patrick.
Mwanasheria.
Wewe unakataa? Wewe ulishaona lini sisi kama Yanga kesi tukashinda?
Kumbe ndio siri ya kutokushinda kesi ya ngapi guys?
Ulishai kuona sisi kama wana Yanga kesi zinazotuhusu tukashinda?
Password hizi Dosa.
Nyinyi ya mambo hamwezi kujua. Lakini sisi tunamuomba sana Engineer Hersi, hawa watu wote wenye vinasaba na upande wa pili awafyeke. Moja, wanatoa siri za klabu, lakini pili, wanatumia hela za watoto maskini
Ambao ni wanachama.
ambao ni wanachama na ni mashabiki.
Vipi, tumalize na hili Dosa kwamba inasemekana na tukitazama wewe kwa mtazamo wako striker unao?
Striker ninao. Yupo Dube, yupo Baleke, yupo Clement Mzize, yupo Musonda na nani mwingine?
Viwango vinakuridhisha? Bareke tayari umemtaja.
Baleke nishataja. Haya, mastreka wapo hawapo? Nakuuliza wewe sasa.
Wapo.
Swali lako limekwisha.
Viwango vinakuridhisha?
Viwango, niwe mkweli, siwezi nikalitetea hili. Mpaka sasa tujafurahishwa na mastreka wetu. Bado. Leo kama mkisikiliza interview ya rais wa klabu ya Yanga ambaye ndo kiongozi wetu, ambaye ndo tumempa dhamana ya kutuongoza sisi kama wana Yanga, aliwahi kusema atastaajabu kumuona Dube anamaliza msimu bila goli 20. Alisema haya maneno. Lakini mpaka leo mechi 10 Dube goli, ni jambo la kufikirisha. Na ni jambo ambalo pengine Engineer Hersi linamuumiza kichwa zaidi yangu. Kwa sababu yeye ndio alokwenda kutoa pesa za wananchi kuhakikisha anatuleta striker ambaye anaifahamu vizuri ligi ya Tanzania, maarufu NBC. Lakini cha mpaka leo hii Prince Dube hana hata goli hili. Yaani leo ukiwachukua mastreka wa Yanga zaidi ya watatu, lakini siamini kama wanafikisha magoli 5. Wana matatu. Ni jambo la aibu sana. Ni jambo la nini? Sisi kama mashabiki na wanachama, mimi nasema wachezaji hawa wanahitajika kufanya kazi ya ziada kuja kutupa furaha sisi kama wananchi. Tunaumia sana kwa wanachokifanya. Tunafahamu kwamba kukosa magoli kupo kwa kila mchezaji. Lakini kuna wakati wazungu wanasema too much is harmful, kizidi. Hawa wanachokifanya kina Baleke, kina Prince Dube kimezidi. Au sisi watu wa pwani tunasema kimevuka mipaka. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye hatambui wala hajui ubora wa Prince Dube. Hakuna mchezaji wala hakuna timu ambayo ifahamu ubora wa Jean Baleke. Ni mchezaji mzuri sana na ni mchezaji kipekee. Mimi naamini yeye ndo alikuwa awe anawakimbiza zaidi kuliko wengine waliokuwepo kwenye timu hii, kwa sababu ameshacheza timu yenye pressure kubwa kama Simba Sport Club, na alicheza kwa muda mfupi, lakini akaondoka na wastani wa magoli mengi,
Namba alikuwa apati.
na alikuwa ni mchezaji ambaye naamini kwenye kumbukumbu zangu mpaka Baleke anaondoka dirisha dogo Simba, alikuwa akosi goli zaidi ya 7-8.
Lakini amekuja Young Africans namba apati.
Ndio palikuwa na shida kwa mwalimu. Swala la shida la mwalimu tumeshazungumza. Moja, ameletewa kila aina mchezaji. Leo timu yetu imepata ufahari kumiliki kila tulichota Chama. Nani atambui ubora wa Chama? Nani hajui ubora wa Chama? Why Chama anaingia dakika 5 za mwisho?
Pengine
Sisi kama wana Yanga tuliumia sana Chama kuchezeshwa hivi.
mechi ya Tabora.
Tunafahamu kwamba kocha hapangiwi kazi, lakini kocha anapangiwa kufukuzwa.
Na mkamfukuza.
Kocha hapangiwi kazi, lakini kocha anapangiwa, tumemfukuza. Tumeleta kocha mwingine ambaye naye mpaka sasa namba zake haziko vizuri.
Mechi 6.
Kafungwa 4, katoa sare 2. Namba zake to be honest haziko vizuri. Hatuwezi tukamzungumzia kwa mapana zaidi kwa kumpamba.
Ila tunapaswa kufahamu kwamba ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye anahitaji support yetu sisi kama mashabiki na wanachama. Lakini pia tuwaombe wachezaji waende wakadhibitishe ubora wa yule wa huyu kocha mpya. Waende pia wakadhibitishe ubovu wa huyu kocha mpya. Tunaamini judgment hii itatolewa na wachezaji, sio sisi mashabiki. Mchezaji ndio atakwambia huyu kocha ni mzuri, kocha sio mzuri. Mimi niseme kuambia wana Yanga, tunaelekea kwenye mchezo mkubwa, mchezo wa CAF Champions League. Ni mchezo ambao kila timu kwenye nchi husika ilitamani kucheza mashindano. Kuna wenzetu wajulikana wanacheza mashindano gani? Aliwahi kuwa kiongozi wao alisema mashindano ya kina mama. Sio kombe la shirikisho wewe, kombe la kina mama. Au unakataa na hiyo kauli?
Nakataa, mimi sijui kombe.
Wewe unampinga Mwina Kaduguda?
Si Simba.
Ngoja, unampinga Mwina Kaduguda? Alisema anacheza kombe la shirikisho, anacheza kombe la kina mama. Unakataa?
Mimi simpingi, lakini sifahamu kama ni kombe la kina mama.
Alisema kusema. Bwigane, unaogopa nini?
Alizungumza yeye.
Ngoja. Alisema kusema kwamba shirikisho ni kombe la kina nani?
Si alizungumza yeye? La kina mama.
Kwa hiyo hao wanacheza kombe la shirikisho, tufahamu wanacheza kombe la kina mama. Sema
Ah, hapana. Mimi nafahamu kama kombe la shirikisho.
hapana nini sasa? Unapingana na Kaduguda?
Sasa mimi ni mimi na Kadugu na ni yeye.
Kaduguda alikuwa ni kiongozi wa Simba.
Sasa mimi siwezi kumpinga au siwezi kumsupport kwa hilo.
Na kauli kaizungumza akiwa Simba. Asema watu wanaocheza mashindano ya kombe la shirikisho wanacheza ni mashindano ya wakina mama.
Kwa hiyo Dosa, sasa unawasapoti au wasapoti?
Wakina mama. Ha, nani kama mama? Ha?
Hakuna kupingana naye.
Nani kama mama? Ha? Mimi nataka kuambia wana Yanga, huu ndo muda wa kuiunga mkono timu yetu. Huu ndo muda wa kuisapoti klabu yetu. Tunahitaji kuwapa nguvu wachezaji wetu kwa 100%. Moja, nafikiri jana afisa habari wa klabu yetu Ali Shabani Kamwe ametangaza viingilio na nyinyi mlikuwepo. Viingilio ni rafiki sana. Hivyo basi kupitia Bwigane waambie watazamaji wako waliokuwa kijijini, mchezo tutacheza tarehe 26 mwezi wa ngapi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunawahitaji kwa wingi sana. Na kiingilio mzunguko ni shilingi 1000 hizi. Unamwenda kumuona Clatous Chota Chama, unakwenda kumuona Diarra, unakwenda kumuona Shomari Kibwana. Shomari Kibwana anarudi kwenye timu sasa. Sauti hii kutokea station, Kibwana karudi kwenye timu toka Morogoro mpaka kuna CAF Champions League. Wana Yanga, tunaomba kwa wingi sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunataka kuwa prove wrong wale wote wanaosema sisi wachezaji wetu wamechoka. Wale wote wanaosema wachezaji wetu sisi ni wazee. Tukutane tarehe 26.
Shukrani sana Dosa.
Asante.
Asante. Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, na huyu ni Dosa Yanga, bila shaka amete